Ambalo limewagusa viongozi wetu hususan Mheshimiwa Omari Mwinyi na gavana wetu His Excellency Joho. Tangu waliposikia habari hii wamekuwa hawana nafasi ya kupumzika, wamekuwa na wasiwasi na wamekuwa na masikitiko makubwa. Ndio maana wakasema leo lazima wafike hapa siku ya leo ili waje wawe na sisi, wasikie kilio chetu na tuangalie mwelekeo ambao tutachukua kwa ajili ya kuwasaidia watu wetu wa Changamwe. Hakika hii industry ya hapa ya jua kali ni industry kubwa ambayo imeajiri watu wengi sana kazi. Watu wengi sana wameajiriwa kazi, familia nyingi sana zimetegemea industry ya jua kali kuanzia roundabout mpaka huku njia yote yote. Watu wengi kati yenu mnalisha watoto wenu, mnalipa school fees na mambo mengi. Na najua hivi sasa hata mabenki yanawaandama kwa vile mmechukua maloni mengi kwenye mabenki na mmevunjiwa biashara zenu ambazo mmekuwa mkitegemea. Kwa ajili hiyo hatuna budi sisi kusimama na nyinyi kuonyesha solidarity na kuwa tumekuja hapa si kwa kuongea maneno matupu tu, pia tumekuja hapa tuangalie tupate suluhisho la matatizo haya. Bila kupoteza wakati na bila kuongea mambo mengi, nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa mbunge wetu wa Changamwe. Kwanza kabla Mheshimiwa Omari Mwinyi hajaongea, pengine tungechukua nafasi hii tumkaribishe chairman wenu wa jua kali hapa aongee mawili matatu kabla tujamkaribisha Mheshimiwa Omari Mwinyi na Mheshimiwa Governor. Karibu chairman.